BMG pamoja daima.
Kazi ambayo mnaifanya tunaiona kwenye mitandao, kwenye nyumba, kwenye TV, kwenye redio, tunasikia kazi inayofanyika na viongozi wa dini ni kubwa. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alituomba zile siku tatu za maombi. Lakini kabla ya hapo viongozi wa dini mlianza kutoa maombi na sala na dua. Lakini hata sasa mmeendelea. Tunachoomba, hebu tupige gia yenye nguvu kidogo, ili watu wetu waelewe. Tumefika kama kwenye kamchanga kidogo hivi, tunahitaji tuvuke. Huwezi kukwama kwenye mchanga, labda uwe mzembe tu. Kwa ombi letu kubwa sisi la kwanza, watu wetu wote watumie barakoa. Cha pili, viongozi tusaidieni. Ujumbe sasa kwenye mimbari kidogo tuweke gia kubwa ili tuvuke. Kisayansi hatujapata chanjo wala tiba dunia nzima, lakini tumeona hata Mheshimiwa Rais siku ile amesema kuna watu wanabeza. Rais alisema kuna haya mazoea kwenye tamaduni zetu, basi kama yanaweza kutusaidia tutumie kufukiza. Lakini kwanza alitanguliza akasema, jamani, Mungu ndio anaweza kututoa hapa. Yaani kufukiza, sijui tafuta chanjo, tafuta nini. Rais alisema tusipojinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, tukamuomba msamaha, tukamuomba atuepushe, na sisi wote hapa kwa imani zetu, kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu hata uwepo wetu hapa ni kwa sababu yake tu, ridhaa yake tu. Kwa maana yake Mungu akiamua, inawezekana kesho asubuhi tukaamka hatuna corona. Ugonjwa hapa sio mkubwa, lakini maambukizi yameanza kuwa makubwa. Hatuwezi kudharau hilo. Na Mheshimiwa Rais, watu wengine wanasema afunge, afunge, afunge. Rais anatizama tu mazingira ya kawaida ya Tanzania. Si wengine tunaunga mkono hii kauli. Kufunga tunafungaje? Sasa sisi mazingira yetu na imani zetu, hata Mheshimiwa Rais ameona ukazuia watu kusali, ukazuia watu kuabudu, mkanganyiko utakuwa mkubwa zaidi.
Tumepata elimu kuhusu barakoa na matumizi yake, lakini pia athari za maambukizi, hasa upigaji wa chafya kupitia chafya, kupitia kukohoa, na kwamba yale mate yatakaposhika nguo, basi hiyo nguo tayari itakuwa imebeba shida.
Ikiwa tutafuatilia tukabaini kuna msikiti bado hautaki kuswali mbalimbali, watu hawataki kunawa, watu wanang'ania kupeana mikono katika janga hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukikuwafahamisheni jamani, tusaidieni kuhusu msikiti huu, hata kama ni Ramadhani, mtusaidie.